Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Nafurahi kuwaona tena mnaendelea kusikiliza hii channel YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Nawashukuruni sana mnaendelea kuifuatilia. Na mimi nalikuja kuwabariki kwa maneno mengine tena. Leo niko kwa ajili ya kuelezea haki. Unaposimamia haki, unapompa mtu haki yake, na wewe Mungu anakupa haki zako. Anakupa haki zako, anakupa haki zako na familia zako. Unabarikiwa kila unapopita, kila unaporudi, unabarikiwa mashambani, unabarikiwa njiani, unabarikiwa popote ulipo. Hata kama watu wametega mitego, utapita tu. Hata kama wanafanyaje, utapita tu. Hata akisema mwehu, hautachanganyikiwa hata siku moja. Hata akisema kaka vipi, wewe utakuwa una heshima mbele za Mungu siku zote. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akakufanyia kazi, ame ujira wake, amepatana labda shilingi kadhaa, umezipata wewe una uwezo, lakini hutaki kuzimpa. Hiyo ni mbaya sana, inaleta umaskini, inaleta lahana mbele za Mungu. Kwa mfano mwingine, mtu amekusaidia kitu, akasema jamani utanilipa hiki, mmekubaliana, unakataa kumpa. Ni mfanyakazi wako, amefanya kazi amemaliza, una hela pela ya kumlipa, lakini unakataa kuzimpa hizo pesa zake, ni kosa, na mambo mengine mengine na kadhalika na kadhalika. Na haki ziko nyingi, sio haki hizo tu. Kuna haki za ndoa, kuna haki za watoto, kuna haki za akina mama ambao ni wajane, kuna haki za watoto yatima, kuna haki nyingi mbalimbali, nafikiri hata nyinyi wenyewe mnazijua. Jamani, tutoe haki, tusimamie haki za watu vizuri ili tuweze kubarikiwa na Mungu. Na Mungu yuko hapa ametutuma ili tuweze kusimamia haki za watu ili na sisi tuweze kubarikiwa. Unapobarikiwa, tunaomba uweze kuwabariki wengine. Mtu ana shida, mtu ana nini, unampita tu, unakwenda, unampita tu, unakwenda. Hatuwezi tukabarikiwa. Hizo nazo ni haki. Nashukuru wasikilizaji, nafikiri haki mnazijua, ziko nyingi mna, hata zingine sikuzitaja, ili tuendelee kufuata neno la Mungu, tutoe haki kama Mungu anavyosema. Naomba msome Biblia. Biblia ina mara mbili, ina Agano la Kale na Agano Jipya. Tukacheza na hiyo Biblia, tukacheza na hiyo Biblia, tutakuja kufahamu na mambo yote haya yako mle kwenye Biblia. Ndio maana nimesema kwa ujumla, yani ni mambo, ni mistari mingi mno, siwezi kuimaliza. Mbarikiwe sana, naomba msome Biblia, naomba mwende makanisani, na hapa ni kanisani. Naomba muendelee kusikiliza hii channel, naomba mtumiane majina hata kama mtu yuko mbali, Zidora Ndijunwa Elias YouTube, akibonyeza tu dakika zozote atapata hivi vipindi. Sio kipindi hiki tu unachokiona, viko vitu vingi mno na nyimbo za injili ziko nyingi mno, hazina idadi. Naomba yani bonyeza hii channel Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Bye.